الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أتم سبحانه وتعالى لنا الدين وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، فله الحمد تبارك وتعالى أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, tuko na furaha alhamdulillah, siku ya leo tuko na ustadhi wetu Ustadh Khalid. Karibu sana ustadh.
Jazakallahu khairan.
Allah ibarik fik. Ustadh, katika mwaka kuna miezi 12, lakini katika hizi miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mwezi mmoja peke yake, ameihusisha hii mwezi kuwa tofauti na miezi mingine yote, na amejalia ibada fulani katika hii mwezi mzima, si kwa masiku mawili wala siku tatu. Amejalia yani mwezi mzima kupatikana ibada ya sampuli fulani peke yake. Si jambo la kawaida, yani haikuwa siku kadhaa, imefanywa mwezi mmoja kamili. Bila shak kuna hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala amewekea wanadamu, kama ilivyo daima, yani katika yote anayotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka kuna manufaa ambayo yanarudi kwa huyu mwanadamu. Miezi 11 iko tofauti kabisa na huu mwezi mmoja ambayo ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna hikma yote huu mwezi kuwekwa kivyake, kuna malengo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda anayataka kwa wanadamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala yakhtaru ma yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuchagua atakayo katika masiku, akayanyanyua akayafanya masiku mengine ni bora kuliko masiku mengine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliunyanyua mwezi wa Ramadhan ukawa ni mwezi bora kuliko miezi mingine. Na mambo mingi sana yamepitika katika mwezi wa Ramadhan. Katika khairia na ubora wa mwezi huu, kwanza ni kwa sababu Qur'an iliteremka ndani ya Ramadhan, kama Allah aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika tumeteremsha katika usiku wenye baraka.
Unzila fihi alquran. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na pia imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Imamu Ahmad na wengine kwamba suhufu Ibrahim, Taurat ya Musa na vitabu vingine pia viliteremka katika siku za Ramadhan.
Naam.
Kwa hivyo ni ayyam mubarakat, kama Mtume sallam alivyokuwa akiisifu Ramadhani ikiingia asema ataakum shahrun mubarak au jaakum shahrun mubarak, kama katika riwaya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mwezi mubarak, ni mwezi mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliuinua. Na kuna hikma kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatokea ibada ya saum ndani ya mwezi kama huu kwa malengo.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhan.
Naam.
Alipoiweka hii ibada ya saum ameiweka na malengo, ahdaf ambazo tukiimaliza Ramadhan tuzipate.
Tayyib. Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akitaja a'mal saliha mara nyingi yuataja wa'd na ahadi. Mtu akifanya jambo hili atapata hivi, akifanya hili atapata hivi, akifanya jambo baya atapata hivi.
Naam. Naam.
Katika siyam akataja anayefunga atapata waadi yake, atapata takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Enyi mlioamini, mmefaradhishwa kufunga kama vile walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu ili mupate uchaji Mungu. Kwa hivyo hii ni natija na faida na matunda ya ibada ya saum iliyoko katika mwezi wa Ramadhan, kwamba watu wanapata uchaji Mungu kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyofaradhisha taqwa kwa watu waliotangulia kabla yetu, taqwa, na akatufaradhishia sisi pia taqwa, na hivyo hivyo somo wamefaradhishiwa watu waliopita kabla yetu, na sisi pia tukafaradhishiwa somo.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewafaradhishia waliopita kabla yenu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada ya saum ina malengo makubwa. Mojawapo ni malengo ya tahqiq at-taqwa na kuipata uchaji Mungu, na malengo mengineyo ambayo insha Allah Taala pia tutayaelewa na tutaweza kuweka ndani zaidi kuhusiana na huu uchaji Mungu.
Mashaallah. Tayib, malengo ya saum umesema ni at-taqwa, mchaji Mungu iweze kupatikana kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye moyo wake.
Na
Siku mbili tatu zilizopita kama sijakosea, watu kadhaa kila tukikaa pamoja unasikia mtu anakuambia Ramadhani ni wakati mzuri sana wa kufanya diet. Yamaanisha kuna uwezekano watu hawajaelewa mpaka sasa hii, yani malengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea ibada ya saum. Ni kama mtu anaona hizi siku 30 ama siku 29 au mwezi wa Ramadhani, yani ndio fursa ya yeye kuachieve, mathalan kama ni ku lose weight anaipatiliza kwa huu wakati. Kuna uwezekano labda hatujaelewa.
Saum ina fawaid nyingi na kinga nyingi, na huenda faida moja ikamsaidia katika afya ya mwanadamu, lakini sio malengo.
Naam, sio malengo.
Malengo rasmi yaliyoletwa ibada ya saum katika mwezi wa Ramadhan ni Muislamu kupata uchaji Mungu. Na vipi ataupata uchaji Mungu?
Naam.
Kwa kule yeye kuitekeleza ibada ya saum kutoka mwanzo mpaka mwisho, awe aelewe ruhu siyam, basi ataweza kuipata uchaji Mungu.
Tayib.
Na
Kupata uchaji Mungu kupitia saum, yani hal ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kufaradhishwa ibada ya saum au kufunga mwezi mzima huu wa Ramadhani, kufikia taqwa ni kwa kupitia saum peke yake ndani ya Ramadhan, ama kuna amali zingine ambazo iwapo mwanadamu atazifanya zitachangia kufikia katika taqwa? Kuna amali ambazo zinachangia zaidi, ama kama aya ilivyosema, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
tattaqun. Naam.
Saum peke yake inaleta taqwa, ama kuna amali ambazo zachangia? Kuna ufafanuzi zaidi inshallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-sawmu junna, saum ni kinga.
Naam. Naam.
Hii maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema as-sawmu junna ni kinga, itakukinga na moto wa Jahannam. Na hii ndio maana pia ya taqwa. Taqwa min alwiqaya, wiqaya ni kinga. Na kabla ya kuelewa taqwa vizuri, tuangalie taarifu pia, baadhi ya taarifu zilizokuja katika salaf katika maana ya taqwa. Moja katika salaf akieleza taqwa akisema ya kwamba an ta'mala bi ta'ati llah ala nurin min Allah, na pia huo ni upande wa taa.
Naam.
Wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. An ta'mala ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah.
Naam. Thawab Allah. Naam. Naam.
Ni wewe Muislamu ufanye yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha, uwe ni mwenye kufuata taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwangaza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwangaza ni Qur'ani na Sunna.
Hii ndio nur.
Naam.
Wewe wafuata zile taat zilizokuja, ndio utapata uchaji Mungu. Kwa hiyo tahqiqi ya taqwa ni kule kwamba wewe unapofunga unatekeleza kuzizuia shahawati zako kwa kuacha yale maasi.
Naam. Naam.
Na katika ibada ya saum kuna amali nyingi sana ambazo atakana Muislamu usifanye, ambazo zitakusaidia wewe kuzoea yale mambo ya uchaji Mungu mpaka ukimaliza Ramadhan ndio ipate natija ya takwa.
Tayeb.
Kwa hivyo kuifanyia kazi toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika kutekeleza qiyam ya Ramadhan, kutekeleza salawat, kutekeleza sadaqat, kutekeleza a'mal kila aina ambazo ni nzuri za kusongeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zile zitakusaidia wewe kupata takwa. Pia kwa upande mwingine ni wewe antatruka maasiyat Allah, ni uache yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamkasirisha, maasi, mambo Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, kwa mwangaza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa waogopea adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu arraja wal khawf ni kama mbawa mbili ambazo ndege yuaruka nazo.
Naam.
Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhan, wewe ukiwa watekeleza amali nyingi hizi za kheri, ukiwa umeelewa tahqiqu siyam, ufanye siyam kwa viungo vyako vote, macho yako yasiangalie ya haram, masikio yako yasisikie ya haram, mdomo wako usizungumze ya haram, na viungo vyako vote visiwe katika haram.
Naam. Naam. Tayeb.
Ukiwa wewe umefanya saum ya hakika kabisa, basi utaweza kuja kuufikia uchaji Mungu ikiwa umejizoezesha namna hiyo mpaka mwisho wa Ramadhan, utakuwa sasa ushazoea uchaji Mungu, umeingia ndani yako wewe na umeipata ile natija ya takwa. Baada ya Ramadhani utaipata matunda haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaahidi.
Mashallah. Kuna nukta muhimu umetaja kwenye mazungumzo yako.
Naam.
Ukifunga, yani saum, funga na hizi vitu zingine, mathalan macho yako isiangalie haram, mdomo wako isizungumze ya maneno ya uongo.
Naam. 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 Naam.
Hizi zinasaidia mtu yani kuachieve yale malengo ya saum kikweli.
Naam.
Bimaana yawezekana mtu akawa amefunga, lakini ikiwa hatoacha hizi vitu itakuwa amefunga yani njaa tu.
Naam. Naam. Naam.
Na unakuta mtu imefika mwisho wa Ramadhan au mwisho wa kufungua saumu yake, yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwake yeye, unaona athari hakuna.
Naam.
Yani mtu Ramadhani imekuja mpaka imeisha, hakuna tofauti ya kabla Ramadhan. Inaweza kuwa inachangiwa na nukta kama iliyotaja.
Bila shaka, bila shaka, sababu saum sio tu kuwa chakula na kunywa.
Naam.
Ndio Mtume sasa akasema, man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajat an yada ta'ama wa sharaba.
Laysa lillahi.
Ikiwa wewe umefunga na bado hauachi, hauwezi ukauzuia ulimi wako katika kusema urongo wala kufanyia kazi urongo.
Naam.
Yani uko katika saum lakini bado ulimi wako unaingia katika mazungumzo ya haram, bado wewe upo katika haram, basi saumu yako inakuwa ni saumu ya bure, haujafaidika, haujapata ile ruhu siyam.
Naam, kusikiza ya haram. Naam.
Ndio mwisho wake haujirekebishi, kwa sababu saum imekuja ni tahdhib linufus, kuzinyosha na kuzirekebisha.
Naam.
Saum ni madrasa, ni wakati ambao sisi tumeletewa kujifundisha na kuzinyosha na kuondosha hizi tabia mbovu mbovu nafsi zetu zilizokuwa nazo, na kushika tabia nzuri na kupata uchaji Mungu, ili iwe ni mazoea kwako wewe mpaka baada ya Ramadhan uwe na uchaji Mungu.
Naam. Naam. Sawa. Kwa hivyo unapofikiria saum ufikirie namna yani utaperfect saumu yako through hizi vitu umetaja.
Naam.
Because wengi wetu tukifikiria saum tunafikiria tu kufunga na kitu mzuri ya kufuturia.
Naam. Naam.
Yani mtu hamu yake kubwa imefika wakati wa kufunga, kuweka nia mathalan, ama ameingia tu kwa saum, aangalie kitu anamalizia nao siku kitu mzuri, aone khalas, mimi nishafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Lakini hachungi hizi vitu ambazo umetaja. So unakuta result ni ile ile tu, unazunguka.
Hii naam, bila shaka ndio utaona tunakuwa Ramadhani tunazipata nyingi, lakini hazina faida.
Naam. Naam.
Lakini mtu ambaye atafaidika aitumie Ramadhani sawa sawa, utaona akiingia mwanzo wa Ramadhani, akitoka anakuwa ni mtu mwingine, anakuwa ni mtu mwingine kabisa.
Naam.
Amesamehewa madhambi yake, amejibadilisha tabia zake, sababu katika somo ni madrasa ya kupata uchaji Mungu kama tulivyosema, na kurekebisha tabia zetu. Kwa hivyo ikiwa yeye alikuwa hafungi siku zote, yatakaniwa ibada ya somo aendelee nayo baada ya Ramadhan.
Naam. Mashallah.
Ikiwa hafanyi qiyamul layl, awe sasa katika Ramadhan amejifundisha qiyamul layl, anaendelea nayo. Ikiwa yeye siku zote anaachia ulimi wake kuzungumza mazungumzo ya ovyo, basi Ramadhan ni wakati wa kuizuia, ili baada ya Ramadhan aendelee kuuzuia ulimi wake usije ukamtia katika haram akazungumza mazungumzo ya ovyo. Kwa hivyo ikiwa yeye hakufaidika na Ramadhan, ni kwamba hakuifunga saum vile itakikanavyo. Ikiwa hakuifunga saum vile itakikanavyo, basi atatoka Ramadhani ikimalizika amezipata nyingi, lakini hakufaidika. Lakini leo kama ataifunga Ramadhan vile itakikanavyo, kwa kuzuia macho yake akiwa amefunga asiangalie ya haramu, wakati wake ameutumia katika mambo yenye kumsongeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, masikio yake hasikizi ya haramu, ulimi wake hauzungumzi ya haramu. Sisi leo katika jamii yetu imekuwa ham yetu sisi tukifunga tufikiria matumbo yetu peke yake.
Kuna nukta muhimu ni kukate kidogo ustadh.
Naam.
Aya uliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kuna mmoja aliniuliza hii ni khas kwa wanaume peke yake, kama mwezi mtukufu wa Ramadhan, hii taqwa wanaofaa kui-achieve na kufikia through mwezi mtukufu wa Ramadhan na through kufunga ni wanaume khas peke yake?
Hii ni mushkila.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia dada zetu, na hii labda nazungumza kwa niaba ya dada zetu na mama zetu, subhanallah, ni kama wao wako kutusaidia sisi kufikia haya malengo peke yake, na hizi aya ni kama haziwahusu wao.
Naam. Naam. Subhanallah. Naam.
Kwa mfano Ramadhan baada dhuhur, wanawake dada zetu mama zetu tayari wameanza shughuli ya kuingia jikoni min dhuhr, min adh-dhuhr wameanza mpaka adhana imeingia, because lazima wa make sure wameserve nyumba nzima chakula mzuri, varieties, upande wa vyakula, vinywaji.
Naam. Naam. Naam.
Subhanallah, hata baada salat al-maghrib watu washafuturu,
Amechoka, hata tarawih pia hawezi tena kwenda mwanamke.
amechoka Sheikh. Akimaliza sala tena ako na kazi ya kupakua sasa chakula ya kuliwa baada sala, amalize tena kuna shughuli nyingine jikoni,
Naam. Na kuna suhur.
wakati ni mfupi. Isha imeingia, baada ya isha kuna tarawih, atapumzika ama ataenda kuswali tarawih ama atafanya nini?
Naam. Subhanallah. Hili ni tatizo sugu katika jamii yetu.
Naam.
Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokalifisha taklifi hii ya ibada ya somo, ametukalifisha wanaume na wanawake, na sheria haijatofautisha.
Naam. Wanaume na wanawake. Kwa hivyo wanawake si wasaidizi wetu, wani atufikishe hiyo safari.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mingi ya kheri utaona mbali ya kwamba khitab ya Qur'ani inapozungumzia wanaume yawakusanya, mara nyingine amewataja hasa wanawake kwa sababu ya kuwasisitiza, wadhakirina Allah wadhakirat wasaimina wasaimat.
Naam.
Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatajibu kwa sababu hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote mwenye kufanya amal salih min dhakarin au untha, basi Mwenyezi Mungu falanuhiyannahu hayatan tayyiba, shasema atamhuisha maisha yaliyokuwa ni mazuri.
Naam. Hayatan tayyib. Naam. Naam.
Kwa hivyo wajib wa kuifikia tahqiqi ya taqwa ni wajib kwa mwanamume na mwanamke. Kwetu sisi majumbani, muhimu tuelewe ni kwamba kile chakula cha futari ni chakula kama chakula cha wakati mwingine tunavyokula,
Naam.
Tayib.
Si sawa kwetu sisi kuwakalifisha sana wanawake. Tuangalie chakula cha kiasi vile tunavyokula, na mara nyingine utaona vyakula vinajazwa vingi na haviliwi, vinakuwa ni kwamba vinawekwa katika mafriji, labda viliwe siku ya pili, vingine vitupwe, vingine vigawanywe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunatia ndani yake israf na uzito. Tumfanyie wepesi, haswa sisi wanaume tuwafanyie wepesi mama zetu, akhawati zetu, wake zetu, watoto wetu, tuwafanyie wepesi katika Ramadhan, waandae vyakula kiasi, chakula cha kufuturu labda na kitu tu cha kufungua mwadhini na chai na vitu vyepesi, ili kusiwe na uzito kwa wao, sababu kukiwa na uzito utaona hata kina mama kutekeleza ibada ya qiyamul layl au salatu tarawih hawawezi, wameshachoka.
Naam. Naam.
Na wao pia hawa wanataka watekeleze, na wao pia kina mama wanataka wasome Qur'an. Wakati gani watasoma Qur'an?
Sahih.
Wakati gani wataleta adhkar?
Sahih.
Na wao wakati wote wanashughulika na jiko.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu tuwahurumie, tuwafikirie, tuwasaidie nao pia tufike nao katika janna, wawe tuwe nao pamoja peponi.
Mtu anaweza fikiria subhanallah, ni kama mwezi wa Ramadhani, yani kama vile iko miezi tofauti na miezi mingine, ni mwezi wa kufunga mwezi mzima. Ni kama mtu anaweza fikiria ni kama Ramadhani kuna vyakula fulani yani lazima pia ipikwe. That's why pressure kwa upande wa dada zetu na mama zetu inakuwa ni hali ya juu. Lakini umetaja ikuwe tu ni chakula tu ya kawaida, wasisukumwe yani kwa namna ambayo hata itaweza kuwafunga na
No. Tukawapatia uzito
tukawapatia uzito wasiweze,
kutekeleza yani majukumu mengine ya ibada.
because unapata kama mwanamume kwa family baada ya kula baada al-maghrib mubashara anajitayarisha kwenda tarawih, lakini ukiangalia dada zetu na mama zetu hapo ndio kidogo wanapata kunyosha miguu na wao kupumzika, hawawezi, yani uchovu ile namna imewachukua, inakuwa ngumu.
Naam. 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 Na hata ikifikia qiyamul layl, kuna wakati kuna wanatayarisha na suhuri, labda inakuwa ni uzito kwa wao.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa ikiingia Ramadhani inakuwa ni mzigo mkubwa kwa kina mama.
Fa
Hii ni tumeondosha malengo, tumefanya ni mwezi wa kula sisi Ramadhani.
malengo ni taqwa, lakini imebadilika.
Tumefanya ni mwezi wa kula.
Naam,
Ni mtu akitembea kila anachofikiria kwenye mawazo yake anakitaka, na hii sio sawa, kwa sababu hautakaniwi wewe ushibishe shahawati zako, matamanio yako ya kula kwa kila kitu unachokitaka.
naam, naam, naam,
Muislamu, matatizo makubwa yanayoletwa ni kushiba. Kushiba ni matatizo makubwa. Ndio Mtume sasa akasema yamtosheleza Muislamu luqaimatin yuqimna sulbahu, matonge ambayo yatasimamisha mgongo wake.
naam. Sah.
Yani leo tumefanya yani kula ndio msingi, hasa mwezi wa Ramadhan. Yani makosa, ule ni mwezi wa ibada, si mwezi ambao kwamba tushughulike katika masaili ya kula.
Ni mwezi wa ibada na ni mwezi ambao masiku zake ni machache sana.
Ni machache. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja aya ya kufaradhishwa ibada ya saum asema ayaman ma'dudat.
Naam.
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka kuna message mzito anatumia wanadamu ama anatumia sisi Waislamu. Ni message gani Mwenyezi Mungu anasema ayaman ma'dudat?
Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Al-Fawaid
Naam.
asema mwanadamu uko katika safari,
Tayeb.
ukiingia katika duniani, siku gani utatumia katika safari yako kufika? Ni zile siku unazoishi hapa duniani, ndio siku zako za safari. Kwa hivyo kila siku unazozikata katika maisha yako ndio wewe waelekea kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio safari yako yamalizika. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa katika hii safari yako uiwahi Ramadhan, ambao Mwenyezi Mungu ameisifu ni ayyam ma'dudat, ni siku chache, kuonesha ya kwamba Ramadhani inapita kwa haraka kabisa. Ramadhani inapita kwa haraka kabisa. Na Watu wengi wanashindwa kutumia neema mbili.
Naam.
Neema ya kuwa na wakati, mtu anao faragha, anao wakati afanye ibada, lakini haitumii wakati wake vizuri.
Naam.
Na pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nasiha, amempa siha, amempa na wakati anao kufanya ibada, na Ramadhani imemfikia, haitumii vizuri.
Naam.
Ndio Mtume sasa anasema ni'matani maghbunun fiha kathiru minan nas, as-sihha wal faragh.
Faragh.
Neema mbili watu wengi wanapata hasara, hawazitumii vizuri hizi. Neema ya siha na neema ya faragh. Wewe una muda, unayo time na una siha.
Naam.
Na ndio Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala akasema kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewapatia siha lakini hana faragh, na mwingine Mwenyezi Mungu amempa faragha nao lakini siha hana.
Naam. Subhanallah. Naam, sahihi.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu akakukusanyia, akakupa siha, akakupa na wakati wa kufanya ibada, kisha washindwa Ramadhani ambao ni masiku machache kuyatumia vizuri, uelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Zote mbili. Subhanallah.
Zitakupita ndugu yangu Muislamu, na ufikirie mpaka saa hii sisi hatujaifikia Ramadhan, hatuwezi kujua, hatuna uhakika wa kuifikia Ramadhan.
Naam.
Kuna watu huenda labda tutafariki leo, wengine labda kesho, wengine siku ya kwanza Ramadhan, na tumezipata Ramadhan za nyuma.
Naam. Naam.
Lakini Ramadhani hii, kwa nini ndugu yangu Muislamu isiwe Ramadhani tofauti? Sababu labda Ramadhani hii ndio Ramadhani ya kuaga. Ukiweka mawazo ya kwamba wewe iwe Ramadhani ya kuaga, basi utaitumia vizuri, utaitumia vizuri hii Ramadhani.
Naam. Sheikh, kuna vita vikubwa tunapigana na jambo la taswif. Mathalan, Ramadhani ya kwanza imeingia, ya pili, ya tatu, ya nne. Najiambia bado siku 28, bado siku 27, bado siku 20. Imefika Ramadhani 28, 29, mwezi imeisha, unaanza kujuta. Na si Ramadhani moja, mtu labda kwa miaka 30 na ili jambo linamtokea kwenye maisha yake. Taswif. Qurani iko mbele yako, niko na time. Kuna message unaweza wapatia Sheikh?
Shida kubwa ni sisi tunafanya kama Ramadhani imetupata ghafla.
Naam.
Wale watu ambao wenye kufanya biashara hasa za Ramadhani, kama kuna Waislamu wengine wanafanya biashara ya tende, wamejitayarisha sahi, wako tayari.
Naam. Naam.
Kuna watu wanauza nguo sahi, washatayarisha. Wewe Muislamu ambaye utakufanya biashara na Allah, kwa nini usijipange kutoka sasa? Shida kubwa, hatuna tanzim ya wakati, alwaqt.
Tanzim alwaqt.
Hatuupangi wakati wetu Ramadhani kutoka kabla ya kuingiliwa na Ramadhani. Yatakaniwa tuupangilie Ramadhani kabla ya kuingia Ramadhani, na tuweke wakati fulani, huu ni wakati wa kusoma Qur'an. Hata kama jambo gani litaniondoa mimi, huu nasoma Qur'an. Wakati huu ni wa kuleta adhkar, lazima mimi nifanye. Wakati huu ni wa qiyamul layl, lazima mimi nisali. Wakati huu ni wa ibada hii, lazima mimi nifanye. Unapoupangilia wakati wako, ukautilia umuhimu wakati wako, basi utaweza kufaulu. Na pia Ramadhan, katika tahqiq ahdafi ya Ramadhan inahitaji kwa Muislamu kutia bidii na kupambana na nafsi yako.
Naam. Tayyib.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyokuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama masahaba walivyomsifu, kana yajtahidu fil ashri al-awakhir, alikuwa akifanya bidii.
Naam.
Maanake nini? Ma la yajtahidu fi ghairi, bidii ambayo haifanyi katika siku nyingine. Maanake ni kwamba siku zingine za Ramadhani pia anafanya yajtahid. Kwa hivyo ni mujahadatu nafs. Nafsi lazima ushindane nayo, usiiachie. Nafsi inataka, inapendelea mambo ya raha.
Naam.
Nafsi inapenda kupumzika.
Sahih.
Nafsi haitaki kufanya mambo ya taa, lakini la budda an tujahid hadha nafs, uipigane nayo nafsi yako, uiweke chini, ikubali, ifuate amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na uelewe ya kwamba ule muda uliopata ndio wako.
Naam.
Muda ambao hauna sio wako.
Sijaelewa ustadh bado.
Muda uliokuwa nao sahihi ndio wako.
Naam.
Lakini wewe ukisema nitasoma kesho, muda wa kesho sio wako.
Sio wako, hauna guarantee nao.
Haujui kwamba kesho utafika. Wewe ukisema nitasoma kesho, labda hautofika. Leo ndio wakati wako, leo ndio yako. Kwa hivyo pambana na hii ya leo uweze kuitumia vizuri, ufike katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sasa anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Allah ni ghali.
Ghalia, sahih. Naam.
Je, ulionayo sasa sio kesho, ulionayo sasa yanaweza kununua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Sheikh Abdurrazaq Al-Badr katika njia mzuri na mifano mzuri ametoa ya kuhimiza, anasema mwisho wa Ramadhan, yani baada ya Ramadhan kuna Eid, watu wanaambiana siku ya Eid, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.
Naam. Inna minkum salih al-a'mal. Naam.
Asema jitahidi ndani ya Ramadhan so that ukiambiwa taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, unaweza itikia amin, ukijua yani zile ayaman ma'dudat umezifanyia kazi namna inavyotakikana.
Unazo kweli. Naam.
Na wewe ukimwambia mtu, yani yule mtu pia umpatie ile shuur,
Naam. Naam.
masiku machache zifanyie kazi so that ile taqabbal Allahu minna minkum uifurahie, ile amin utakayosema unaisema kwa furaha.
Naam. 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 Allah.
Subhanallah, subhanallah.
Jazakallah khairan. Naam.
Tayib, kujitahidi mwanadamu ametaja mujahada ustadh, siku machache 29, 30.
Naam. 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 Naam.
Kam yaqra, tusome kiasi gani Qur'ani, tuswali kiasi gani
Hakika mwezi wa Ramadhan ni kujitahidi katika kila mambo ya kheri, katika mambo ya kheri.
katika kila mambo ya khairi.
Lakini katika ibada msingi kubwa kabisa ya Ramadhan ni qiraatul Quran.
Naam.
Hiyo ndio ibada kubwa kabisa iliyoko katika mwezi wa Ramadhan, na kwa sababu Quran iliteremshwa katika Ramadhan, kwa hiyo huu ni mwezi wa Quran, na ndio salaf walivyokuwa, walikuwa wakishindana, wakifanya bidii.
Naam. Naam. Mwezi wa Qur'ani. Naam. Naam.
Kuna wale ambao katika salaf walikuwa wakihitimisha Qurani kila siku tatu, bal Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala kana lahu 60 khatma katika Ramadhani, alikuwa akimaliza Qurani mara 60, mara moja mchana, mara moja usiku, kila siku mara moja mchana, mara moja usiku.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Moja usiku.
Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa akiacha durus za nini hiyo za hadith na darasa nyingine zote, asema sasa ni wakati wa Qur'an. Kwa Ramadhani ni wakati wa Qur'an. Ibada kubwa Muislamu afaa ushughulike nayo ni kuisoma Qur'an na ushughulike katika tadabburul Qur'an, kuizingatia Qur'an na kuisoma Qur'an.
Kwenye kipengele ya Qur'an, Ustadh, kuna swali nitakuuliza. Vipi utamsaidia mathalan kijana ambaye kila Ramadhani ikianza au kabla Ramadhani anajiambia Ramadhani hii nitasoma Qur'ani mara 3 ama nitasoma Qur'ani mara 5.
Yeah. Yeah.
Subhanallah, Ramadhani imeisha, maybe amesoma juzuu 15. Na ni kitu ya kujirudia yani kwa muda.
Hii shida iliyoko kama tulivyosema mwanzo, hakuupangilia wakati wake vizuri. Wewe umeweka azma kweli, mimi nitasoma Qur'ani mara tatu Ramadhani, lakini Qur'ani ina juzuu 30.
Naam. Naam.
Umepanga kila siku 10 umalize Qur'an.
Naam.
Sawa? Je, utasoma wakati gani? Ilikuwa yatakaniwa uweke jadwal ya kwamba katika siku 10 mimi na target kila siku nataka nimalize juzuu 3.
Wakati gani? Tayib.
Ndio siku 10 utaweza kumaliza.
Naam.
Sasa juzuu 3 kwa siku nitaweza kuzisoma wakati gani? Nimepangilia vipi?
Tayib.
Mathalan baada alfajr juzuu moja, baada aldhuhr juzuu moja, baada alisha au baada almaghrib nitasoma juzuu moja.
Naam. Naam. Naam.
Lau kama utapangilia namna hiyo, utajua nikiweza kusoma kwa siku juzuu 3, basi siku 10 umemaliza mushaf. Tena siku 10 nyingine umemaliza, utaweza kumaliza mushaf mara 3.
Tayib. Mtu.
Lakini ikiwa hukupangilia, basi siku zitakupita hivi hivi na hadafu yako iko nayo tu, kwa sababu ukiweka hadaf lazima uweke khutba ya kuifikia hadaf, plan ya kuifikia lengo lako.
Naam.
Lakini kama huna plan, hautofikia lile lengo.
Tayib, unaweza kuwa na plan, sawa?
Naam.
Plan iko, naandika ama mtu anakueleza ukaelewa. Kuna kitu labda ina miss, mathalan sidqul azima, yani ukweli ya
Naam, bila shaka sidqul azima, kwa sababu kuna mara nyingine mtu unasema ya kwamba mimi nitahitimisha Qur'an mara tatu, lakini si mkweli, ni mazungumzo tu, ni mazungumzo tu umeyaweka, lakini hayakutoka ndani.
naam, mazungumzo,
Na ndio katika amal kubwa Muislamu afaa aweko nayo katika Ramadhan ni ikhlas.
al-ikhlas.
Je, wewe unasoma Qur'ani kwa ajili gani?
Naam,
Unasoma Qur'ani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
naam,
Lau kama wewe utaweka ikhlas katika Ramadhan na uwe sadiq katika yale ambayo yataka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia ikiwa wewe ni mukhlis na ni sadiq na umetoa bidii.
naam, naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Yule ambaye mtu atafanya mujahadatu nafs na afanya bidii, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Tena
Wewe leo kama wafanya bidii kupambana nafsi yako kufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah shahidi, tutawaongoza kufikia njia za kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Idha kunta sadiq, ikiwa ni mkweli kabisa, mukhlisan, na unajitahidi kufikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuona bidii yako na atakusaidia ufikie hayo malengo yako ya kufikia kuimaliza Qur'ani vile ulivyopangilia.
Kwa hivyo kuipatikana sidqul azima na ikhlas ya ukweli, yale miaka ya nyuma na mujahadatu nafs, yale miaka ya nyuma yote yaliyopita yameisha, weka sasa ile sidqul azima mara hii.
Naam. Pamoja na mujahada. Naam. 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 Sasa
Kwa hivyo ni kitu yawezekana, lakini iwapo zitapatikana hizi vitu, kuhitimisha Qur'ani mara 10, mara 15, ni kitu yawezekana.
yawezekana. Naam. Yawezekana bila shaka. Yawezekana kwa sababu Qur'ani ni kama tulivyosema ni kupangilia, japokuwa tuko katika makazi, tuko katika shughuli, lakini ni kupangilia.
Naam.
Sababu angalia leo tuna simu, angalia muda ambao unautumia kwa simu yako, hisabu muda gani unaoshika simu yako kwa siku.
Naam.
Waweza kuona kuna watu wengine masaa mawili, wengine bali masaa 6 yuko katika simu, si wakati mmoja. Labda asubuhi waweza kushika masaa mawili, baadaye saa moja kwa siku, labda ana masaa 12, wengine wako katika simu. Sasa wewe kama kweli umepata muda wote huu katika simu na labda haupo katika kazi, ni vitu ambavyo kwamba havina maana, wewe kweli unakosa wakati wa kusoma Qur'an?
Subhanallah. Bimaana ni kama kusema kwa huu mwezi mmoja, kama waweza at least weka simu kando, muonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa nafsi yako.
Ushughulike na kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kabisa kabisa. Naam.
Allahu akbar. Jazakallahu khairan ustadh. Ya kuzungumza ni mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umetaja kuhusu masala ya kusoma Qur'an, ni mwezi wa Qur'an.
Naam.
Qur'an ndio ikuwe priority number 1.
Naam.
Kuna labda kitu ingine?
Katika Ramadhan kama tulivyosema ni mwezi wa tahqiqi ya taqwa na mwezi pia wa tahdhib ya nufus, kuzirekebisha nafsi zetu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni mwezi ambao ufaidike katika kurekebisha matatizo ya nafsi zetu, kama tatizo la ubakhili.
Tayyib.
Saumu imekuja kutufundisha wewe ushindane na nafsi yako, uiweke sawa.
Naam. Naam.
Ikiwa ina tabia ya ubakhili uiweke sawa, uwe ni mtu mwenye kutoa sana. Mtume sallam alikuwa ni jawad mwenye kutoa, lakini alikuwa ni jawad akthar, akitoa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo ndio Muislamu atakaniwa utoe, na utoe mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika amal kubwa pia za Ramadhani ni kutoa, kuangalia aitam, kuangalia fuqara. Kama vile sisi tunavyopenda jioni meza zetu zimejaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea ajr, man aftara saiman falahu ajruhu wa ajru.
Naam. Kana
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wewe ambaye kwamba utakuwa umefunga ukamfuturisha saim, una ajri yako na una ajri ya yule ambaye uliyemfuturisha.
Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo utapata ajr ya saumu yake kwa kutekeleza ibada kama hii. Na ibada nyingine ni ibada ya qiyamul layl ambayo Mtume sasa asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wewe ukiweza kusimama qiyama ya Ramadhan ukawahi ukaswali tarawih, basi ujue utaweza kusamehewa dhambi zako. Katika ibada za Ramadhan ni ibada ya dua, na hii watu wengi wanasahau. Ukiwa umefunga dua zako zinakubaliwa, hasa wakati wa kufungua. Mtume sallallahu asema kwamba saim ana dua ambayo ni mustajab inda fitrihi, wakati wewe wafungua una dua ambayo ni mustajab. Kwa hivyo tekeleza wakati ule, usisahau ukakimbilia vitu watakakula tu. Omba pale dua, huenda zile hawai zako zikakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika ibada ambazo ni muhimu, na nyingine nyingi ibada ambazo zipo katika mwezi wa Ramadhani.
Inshallah umetaja qiyamul layl na tarawih.
Naam, naam.
Lailatul Qadr, ustadh, vipi tutaitafuta Lailatul Qadr? Kwa mfano tunadhania Lailatul Qadr inatafutwa mathalan Ramadhani ya 21, hiyo ingine kidogo unapumzika, unarudi 23, ingine huonekane, huweki bidii sana, unazitafuta kwa hizi masiku. Je, Lailatul Qadr inatafutwa kwa hiyo sampuli?
Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosema hadithi ya Aisha radhiallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya bidii katika kumi la mwisho, bidii ambayo haifanyi katika siku nyingine.
Naam.
Kwa hivyo Lailatul Qadr ipo katika siku 10 za mwisho.
Naam.
Si kwamba Muislamu ufanye bidii katika usiku wa 21, 23 peke yake, 27, la. Kumi lote fanya bidii. Huenda ukaisadifu siku yote, ukaiwahi usiku ule ambao usiku wenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema khairun min alfi shahr. Ubora wa usiku kama ule unazidi miezi 1000. Kwa hiyo ukija ukiwahi mwezi kama ule utakuja kupata fadhail nyingi. Na ndio Mtume sallam ikiingia ashrul awakhir, Mtume sallam alikuwa akijiepusha na wake zake na akifanya i'tikaf msikitini.
Subhanallah.
Huyu ni afdalul khalq. Mtume sallam anasamehewa dhambi, anawacha shughuli zake zote, anaingia katika msikiti, hatoki tena Mtume sallam mpaka mwezi utakapoonekana wa Eid.
Haikuwa anajitahidi 21, 23, hizi zingine lote.
Kumi lote la mwisho Mtume sallam anajitahidi, anaketi katika msikiti akifanya ibada tofauti tofauti na akifanya bidii kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uelewe Mtume sallam ni mtu mwenye kufanya ibada siku zote, lakini ukiambiwa yajtahid maana yake nini?
Naam. Ziada.
Ni kwamba ibada yake iko kiasi kikubwa sana.
Naam.
Rasulullah sallam ambaye Aisha alikuwa akisema kana Nabii sallam yaqumu min al-layli hatta yatawarrama qadamah, alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake ya vimba.
Naam. Naam.
Hii ni bidii yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Sisi tutakaniwa tuwe vipi? Kwa ashrul awakhir ndio mwezi wa bidii. Na katika mashindano siku zote ukielekea kufika ukingoni ndio spidi yatakaniwa iongezeke. Leo sisi tumefanya mambo kinyume, tunaanza na spidi kubwa, twaelekea kumalizia ukingoni, sasa ndio spidi twaimaliza.
Subhanallah. Naam, naam. Sah.
Na wewe ukiwa katika mashindano yatakaniwa sasa ukikaribia ukingoni ndio spidi yako iongezeke. Na haya yote yataweza pia kufikiwa ikiwa pia tutakuwa na bia nzuri, mazingara mazuri, suhba saliha, mathalan marafiki wazuri.
Naam.
Mtume anasema almar'u ala dini khalili. Kwa hivyo wewe ukiwa na marafiki wazuri wenye kukusaidia katika kufikia malengo ya saum, familia yako nyumbani inakusaidia katika mambo kama haya, utaweza kufikia katika kupata malengo ya siyam.
Naam, ikuwe. Jazakallah. Jazakallahu khairan ustadh. Natamani tungeendelea lakini time naona haituruhusu, lakini ningependa tu nasiha fupi kwa vijana mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Nasiha fupi tu inshallah.
Nasiha fupi kwa vijana, twasema ya kwamba Leo la kusikitisha ni kwamba tumefanya Ramadhani ni msimo wa wazee peke yake kufanya ibada. Vijana wengi wameufanya Ramadhani ndio wakati wa mchezo.
Naam.
Kuna michezo yale ya keram, kuna michezo ya PlayStation, michezo tofauti tofauti na musalsalat
Subhanallah, kera miezi 11 nyuma sioni.
haiwezi ikachezwa. Kuna michezo mingine yamehusishwa, haya ni michezo ya Ramadhani peke yake.
Nimeona video juzi jamaa asema kera mtushawaletea, anaonyesha kuna saizi hii, kuna saizi.
Subhanallah, subhanallah. Yani sasa ndio mwezi wa mchezo.
Subhanallah. Naam.
La kusikitisha, angalia katika tarawih wingi utawapata ni wazee, vijana wamepungua.
Subhanallah.
Na vijana ndio neema ya siha na faragh, zote mbili wanazo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuulizwa huyu kijana.
So vijana wasiwaachie wazee peke yake.
Wasiwaachie vijana, ndio utakaniwa sasa upambane.
Naam.
Mtume sallam alipotaja katika watu sampuli 7 watakao kufinikwa na kivuli cha arshi ya Allah, asema washabun nasha fi ibadatillah, na kijana aliyoinukia katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shikamana na ibada, uende ukapate kivuli cha arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utumie ujana wako kukusongeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa mwezi wa Ramadhan
Hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao masiku yake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaman ma'dudat.
ni ayam ma'dudat. Naam. Naam.
Nadhani tutasimamia mpaka hapa. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yote tuliyozungumza kwenye siku hii ya leo ajalie katika mizani hasanat zetu, na wale ambao watatutazama wafaidike na tuliyozungumza. Ila huna, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhanakallahumma bihamdika,
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
jazakumullahu khairan.